Ndio utaona sira ukizisoma za ulamai kadha wa kadha, hakuna mtu aloishi bila kuoa. Tena si kuoa tu, wenyewe kwambia ukitaka kumjua mwanachuoni kweli kweli ni yule ambao kwamba huoa sana. Kila ukioa sana wewe ndio uko katika daraja mbele wewe. Kwa ajili zile adhkari na ilmu zahitaji kuwa na watu wingi. Manake ukioa sana ukibabaishwa ndio le masala kidogo yanaingia kwenye akili. Kwa hivyo kila ukioa sana wewe wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu na wapendekeza zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ikawa taalluqi ya kuoa wata hapa duniani tu, bali ni taalluqi iko mpaka akhira. Mwenye kuoa huwa na mafanikio kesho akhira, wata hapa duniani, kesho akhira utakuwa na mafanikio. Man arada an yalqa Allaha tahiran mutahharan falyatazawwaj alharair. Mtume asema ukitaka, hadithi aliyoipokea alimamu Ibn Majah, ukitaka kesho siku ya Kiyama ukutane na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe uko tahara tena ulotahirishwa, falyatazawwajil harair. Akusema falyatazawwajil hurra, falyatazawwajil harair, oa wake wengi. Ukioa kesho siku ya Kiyama utakuwa uko katika salama. Jamani, tuoeni. Ulimwengu ni mbaya, ulimwengu umeharibika, ulimwengu maasia yamekuwa wazi. Swara almarufu munkaran walmunkaru maarufan. Maarufu, jambo lema limekuwa ni baya na jambo baya limekuwa ni lema. Sasa tukitaka kuwahifadhi watoto wetu, mabinti zetu, majumba yetu, tuwaozesheni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tumehudhuria katika kikao cha kuitukuza sunna ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayo ni sunna ya nikah. Nikah ni jambo ambalo kwamba kila mmoja eneo haja nalo, sawa awe ni mwanamke, sawa awe ni mwanamume. Mume eneo haja ya mke na mke yuko na haja ya mume. Na kama inavyozungumzwa, mwanamume hakamiliki kuwa mwanamume mpaka awe na mke, na mwanamke hakamiliki kuwa ni mwanamke mpaka awe na mume. Wakati hawa wawili wakitoshana na wakipatana na wakawa ni kitu kimoja, basi hapo huwa nyumba imekamilika. Na lakini kinyume chake, mwanamume yoyote ambaye kwamba hana haja ya mke na mwanamke yoyote ambaye kwamba hana haja ya mume, ni maana kuna upungufu katika uuke na uume wa wale watu. Ndiyo ulamai wakasema la yamna'u minan nikahi illa ithnani, ajzun au fasadun. Ukimwona mtu hataki kuoa tu, ni moja katika mambo mawili. Sio hajaoa, hawajaoa wingi, pengine hawajaoa hapa, lakini hataki kuoa, ni moja katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni nini? Ajzun, ule mtu ameemewa. Na twajua tukisema ameemewa maana yake nini? Ni mtu ambaye kwamba hata akioa hakuna faida ya kuoa. Au fasadun, au ni mtu ambaye kwamba ni muharibifu, hataki kuoa, lakini kuna njia nyingine ambazo kwamba azitumia ambazo kwamba za wanibadali na kuoa.
Lakini ikiwa ni mtu rajuli wa kisawasawa na ikiwa mtu ni mwanamke wa kisawasawa, hatosheki ila kwa kuoa, ila kwa kuwa na mke. Ndio utaona sira ukizisoma za ulamai kadha wa kadha, hakuna mtu aloishi bila kuoa. Tena si kuoa tu, wenyewe kwambia ukitaka kumjua mwanachuoni kweli kweli ni yule ambao kwamba huoa sana. Kila ukioa sana wewe ndio uko katika daraja mbele wewe. Kwa ajili zile adhkari na ilmu za hitaji kuwa na watu wingi. Manake ukioa sana ukibabaishwa ndio ile masala kidogo yanaingia kwenye akili. Kwa hivyo kila ukioa sana wewe wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu na wapendekeza zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ikawa taalluqi ya kuoa wata hapa duniani tu, bali ni taalluqi iko mpaka akhira. Mwenye kuoa huwa na mafanikio kesho akhira, wata hapa duniani, kesho akhira utakuwa na mafanikio. Man arada an yalqa Allaha tahiran mutahharan falyatazawwaj alharair. Mtume asema ukitaka, hadithi aliyopokea alimamu Ibn Majah, ukitaka kesho siku ya kiyama ukutane na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe uko tahara tena ulotahirishwa, falyatazawwajil harair. Akusema falyatazawwajil hurra, falyatazawwajil harair, oa wake wengi. Ukioa kesho siku ya kiyama utakuwa uko katika salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea jambo la kuoa na kila mmoja hulitamani jambo la kuoa. Na ulimwengu tunaoishi twauona ulimwengu waenda wapi, twauona ulimwengu waelekea wapi, twaziona fikra zaenda wapi. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni mtoto wako akifika wakati wa kuoa umuozeshe. Lakini tukiwa na fikra, huyu bado hajapata kazi, hajawa sawasawa, hajajenga nyumba, atajenga nyumba nyingine kabla hiyo Mwenyezi Mungu haijatakikana, kabla hii ya Mwenyezi Mungu hajaijenga. Suluhisho sasa ni mabarobaro wetu kuwaozesha. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza na mtume wake katika hadithi nyingi za somwa zahimiza watu kuoa, na katika jumla ya hadithi ni ile ambayo kwamba yasomwa kila siku ya ma'shara shabab, enyi mabarobaro. Kwa nini Mwenyezi Mungu kuzungumza na mabarobaro? Kwa ajili barobaro ni wazimu. Ashababu shu'batun min aljununi, bali ulama wengine kwambia shu'batun min aljununi, shu'batun min aljununi ashabab. Ule wazimu wenyewe utokana na barobaro, sio barobaro utokana na mwendo wazimu, ule wazimu utokana na barobaro. Nake barobaro ameshinda mwendo wazimu. Barobaro ni mtu ambao kwamba wakubabaika. Ndio Mwenyezi Mungu na mtume wake akatunadia mabarobaro, ya maashara shabab, enyi mabarobaro. Saidi mzee wetu babu yetu katika kutuelezea hadithi kama hii asema hakunadiwa wazee, kwa ajili wazee wenyewe wayajua mambo wenyewe, wanaojadiwa ni wewe barobaro. Wao washahimizwa kitambo, lakini wewe barobaro waambiwa man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza akawa na uwezo wa kuoa basi na aoe. Falyatazawwaj, aoe, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, hakika kuoa yafanya jicho lako likafumbika usione maasia. Leo maasia twatembea nayo mabarabarani, misikitini, madarasani, majumbani, kila unapokwenda maasia tuko nayo, twatembea nayo. Sasa ukitaka jicho lako lifungike, faliyatazawaj, oa. Wa ahsanu lilfarji, na tupu yako itahifadhika zaidi wakati wa kuoa. Faman lam yastati, mtu ambaye kwamba hawezi kuoa, fa alaihi. Manake kuna mambo mawili, kuna kufunga na kuoa. Bora zaidi ni lipi? Ni kuoa. Usiseme mimi sioi nafunga, mimi sioi naswali tahajjudi, nikioa mke wangu atanikataza kuswali tahajjudi. Swali tahajjudi nyingine, oa. Oa, Ukioa ile tayari ni tahajjudi. Kuoa ni bora, waman lam yastati. Sasa ikiwa huwezi, kuna vitu vimekupinga, kuna vitu ambavyo kwamba vimekuwekea kingawizi baina yako na kuoa, fa alaihi bisawm. Hapo tena afanye nini? Afunge. Ndio ikaja katika hadithi nyingine, rakaatani min mutaahilin khairun min 70 rakaatan min ghairi mutaahil. Rakaa mbili ya mtu ambao kwamba ni mutaahilin. Mtume ajua kuzungumza, si mutazawijin, ni mutaahilin, mtu ambao kwamba ni ahli. Raka mbili zake ni bora kuliko raka za 70 min ghairi na masala marefu tukiingia mutaahili ni nani? Ni yule ambao kwamba utamuata mke wako wewe na unawaweza kufanya kila kitu, ukaambia la la, tuswali raka mbili, ndio mutaahili ule. Sio mmekorofishana basi ndio kuswali mimi bado pale utapata thawabu eh? Lakini mutaahili wewe uko tayari, lakini ambia la, wacha hapa tuswali raka mbili, tuinuke tuswali raka mbili, khairun min 70 rak'atan min ghairi mutaahili. Na haya yote yatufahamisha umuhimu wetu sisi kuoa. Jamani, tuoeni. Ulimwengu ni mbaya, ulimwengu umeharibika, ulimwengu maasia yamekuwa wazi. Swara almarufu munkaran walmunkaru maarufan. Maarufu, jambo lema limekuwa ni baya na jambo baya limekuwa ni lema. Sasa tukitaka kuwahifadhi watoto wetu, mabinti zetu, majumba yetu, tuwaozesheni. Twaifurahikia sherehe kama hii ya harusi ya ndugu yetu hapa ambaye kwamba leo atoka katika upande mwingine aingia kwenye upande mwingine, Alhabib Said Umar bin Alhabibi Said Abubakar al-Mashhur. Leo hapa akisha kutoka tena si katika wale wengine, ametoka katika timu ile ameingia kwenye timu nyingine huku. Na hii timu hii aliyoingia ni timu mzuri sana, usiogopeshwe. Hii timu ambayo kwamba wachezaji wote ni mahodari, na ni timu ambayo kwamba Mtume awapenda, Mtume ampenda mwenye kuoa. Mwenyezi Mungu ambarikie katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu amtolee dhurriyatan saliha. Mwenyezi Mungu amjalie kizazi chema chenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafungamano kama haya yalopatikana kutokana na pande zote mbili, pande za ilmu, pande za takwa, pande za maarifa, pande ambazo kwamba za muogopa Mwenyezi Mungu. Ahlun Nadhir, Qullatayn, Ahlu Jamalil Layl, ni watu ambao kwamba wasifika kwa mambo ya kheri. Sasa zikipambana vitu viwili kama hivi, twataraji chenye kutoka kitatoka cha kheri, cha kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la kheri. Mwenyezi Mungu atutengezee majumba yetu, Mwenyezi Mungu awatengeze watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengeze kazi zetu, Mwenyezi Mungu watakao kuoa Mwenyezi Mungu awape wanawake wa kheri wa baraka, na watakao kuolewa majumbani Mwenyezi Mungu awatolee wanaume wa kheri wa baraka. Nimesimama tu kwa kuamrishwa, kwa ajili sistahiki kusimama hakikatan mbele ya mzee wetu na babu yetu na mwanachuoni wetu Al-Habib Al-Allama Sayyid Ahmad Ahmad Badawi. Si haki kusimama mbele yake kuzungumza, na haswa ikiwa hafla ni hafla ya ndoa, ndio si haki kabisa mara mbili, kwa ajili haya yeye ayajua zaidi, yeye ndo ni haki zaidi, manake atatupa mambo mingi ambayo kwamba yatufungamanisha na mambo kama haya. Isalil mujarriba wala tasali atabiba. Waarabu kwambia muulize ule mujaribu, simuulize tabibu. Mtu akikwambia mimi mwenyewe. Kwa hivyo kusimama mbele yake ni amri kutoka kwake na ishara kutoka kwake na kusimamishwa na yeye. Ikiwa tumezungumza ya kheri, basi babu twataraji dua zenu na nadhara kutoka kwenu, na ikiwa tumezungumza si ya kheri, basi ni haki bali ni wajibu kwako wewe kutuamrisha na kuturakibisha, ili tukiinukia na sisi tuinukie chini ya nyendo zenu zote. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.